Kwenye camp yako kuna nini kuhusiana na hizo movement?
Inshallah mambo tunaenda polepole. Yeah, so kila mtu anatamani kuona mziki wake unafika mbali, na tunashukuru kwa msanii kama Diamond ameweza kufungua hiyo kuona kwamba kumbe hii kitu inawezekana kwa sisi pia. So yeah, kila mtu anatamani kufika huko.
Yeah.
So hata na mimi niko napambana, yeah.
Alright, that's wonderful. Umemzungumzia Diamond Platnumz hapo kutokea WCB. Moja kati ya watu ambao wanafanya poa sasa hivi ni watu kutokea pale na of course iko wazi hiyo, na moja kati ya kazi ambazo watu wanatamani kuona zikifanyika ni Maua Sama featuring msanii kutokea pale WCB.
Okay.
Is it coming?
Inshallah, yes. Tuombe Mungu. Hata mimi pia natamani kufanya nao kazi. And I'm sure ni kwamba tu ni timing, hatujakutana, maybe hatujapata wimbo ambao unaweza ukafanana. Labda huo akikaa fulani unajua ile, lakini sio kitu ambacho hakiwezekani. Nadhani inawezekana.
Alright.
Yeah.
Na tushaanza walau hata kufuatilia fuatilia kidogo.
Ni mpaka sasa unajua mtu upate wimbo, upate, yani it doesn't work like that. Lazima ujue kwamba hii nyimbo hii akikaa fulani ita work, yes.
Alright.
Kwa hiyo Maua, mpaka sasa hivi hujapata chuma yoyote ambayo unajua hata kina Mbosso walikuwepo ameondoka, kina Rayvanny walikuwepo ameondoka, Harmonize bora umefanya naye, lakini umefanya naye akiwa nje. Na watu wanataka kujua pale ndani pale sasa. Yaani hujawahi kupata kitu ukawafikiria?
So kwamba sijawahi kusema kwamba napata wimbo ambao huu akikaa fulani utakuwa mkali. No, yani mimi napenda kufanya nyimbo kwa plan kwamba hii nimefanya na Jay imekaa, sababu nikikaa sasa nikiusikiza ule wimbo namsikiza Jay.
Alright.
At the same way nilivyofanya na Ali, it's the same.
Okay.
Kwa hata nikipata wimbo ambao najua sasa huu akikaa Diamond itakuwa vizuri. Of course hata mimi I wish to work with him sababu he is very big and he's very talented. Like at the same time I'm a big fan, so sio kitu kibaya.
Yeah.
But yani mpaka upate wimbo ambao unajua hata yeye mwenyewe hawezi kukataa, mipango na vitu kama hivyo.
Na ni kitu gani kinakuzuia mpaka sasa hivi hatumuoni Maua akifanya tour zake hata ndani ya Tanzania, achana na hiyo kimataifa?
Okay. Nadhani ni timing. Ni timing na mambo mengine ambayo maybe sisi tukiongelea kwa hapa, but mwaka huu nadhani kabla haujaisha tutafanya tour, yes, sababu tupo kwenye plan za kufanya.
Very, very nice.
Yeah.
Very, very nice. Na kitu kingine ambacho ninachokiona Maua, unajua najaribu kuzungumza naye kwenye upande sana wa biashara leo kwa sababu ndo sehemu ambayo naiona ina changamoto kubwa. Kwa mfano, ukiangalia sasa hivi bloggers na watu wengine ambao wanafanya harakati zao online wako wazi, wao wanafanya vitu business oriented. Kwa hiyo msanii yeyote ambaye hana ile financial muscles ni ngumu sana sasa hivi kucompete kwenye soko la muziki Tanzania, unless otherwise atokee TikTok kama Bahati.
Yeah.
Hii katika afya ya muziki, kwa namna unavyotazama wewe, unaizungumziaje miaka labda 6 mbele tukiendelea hivi kwamba kila mtu lazima alipwe ili tufanye?
Ukiweka hivyo ni sawa kwa upande mmoja. Like kuna muda ni lazima uwekeze, lakini sio lazima utumie hela kwenye most of the things. Sababu mimi siamini sana kwenye hela kwenye ufanyaji kazi. Lazima uwe na kipaji, lakini na jitihada zako wewe binafsi za kuhakikisha unaweza kufika mbali. Kuna wasanii ambao wameanza kama Vanilla au kama nani, kuna wasanii ambao wameanza hapa katikati, unaona wanafanya vizuri.
Okay. Yeah.
Like I really love Vanilla. Unaona the way anavyofanya kazi zake, yani yeye mwenyewe ana push kiasi cha kufika mbali.
Alright.
Kwa hiyo ukisema kwamba inabidi uwe na muscles, unawadanganya watu ambao wanatakiwa kuanza. Anaona siwezi tu nikae pembeni, unajua. Lakini hela inafika kwamba okay, sasa hivi nimefika kwamba nimeshakuwa watu wananifahamu, nataka nifanye changes, labda nataka kufanya collabos labda na msanii kama Chris Brown, lazima niwekeze pesa ya kuweza kufika. Lakini it's so impossible.
Yeah.
Ni possible kufanya kazi hata na Beyonce, lakini you have to have muscles za kufanya kazi na Beyonce.
Okay.
Lakini unaweza kufanya mziki kwa platform ya sasa hivi ukafika mbali vile vile ulivyo. Pesa sio kikwazo sana, ila tu ni wewe mwenyewe jitihada na mambo binafsi ya kuweza kuwafikisha.
Sasa kuna vitu najua wanavizungumza, tunawahitaji hawa watu wenye ushawishi mtandaoni, influencers, wanatuambia kabisa siku hizi kwamba usinione hivi mzee, mimi nipo kwenye payroll ya mtu fulani.
Influencers.
Sijui kama mwenzangu dada yangu shauri yako.
Najua.
Asante basi, tukae sasa humo.
Hiyo najua.
Yaani kwamba kuna watu kabisa wanalipa madancers, wanalipa bloggers, wanalipa Maua, shauri yako.
Yani mimi najua and I also do that. Lakini huwezi kuwa na budget ya kufanya kwenye every song. It's a lie. Hakuna msanii wa Tanzania anaweza kufanya hivyo for every song.
Wimbo ukiwa uko promising kwamba okay, this is a big song, everybody is loving it, unaweza ukawekeza budget kufanya vitu kama hivyo. Lakini kwa kuwaza kibiashara kama hivyo, ukitaka kuvuka kwenda international, hata hapa tunataka nifanye kazi na Ayra Starr, nataka nifanye kazi na maybe Tems, lazima niweze kuwekeza kama yeye anavyofanya, la sivyo hawezi kufanya, sio? Unanielewa?
Yeah, of course.
Lakini kwa hapa kibongobongo watu wanafanya, lakini sasa hivi kweli kidogo game imechangamka kidogo, haiko kama the way ilivyokuwa.
Yeah.
Yeah.
So, yeah.
Alikiba ni mtu fulani hivi ambaye sio rahisi sana kuingilika. Mtu fulani ambaye low key, mpaka mtu unamfikia, unafanya naye matani ambayo mwaga unamfanyia wewe challenge zile, sio rahisi kivile.
Yeah.
Wewe kwako imekuwa rahisi sana. Mara ya kwanza unajijua like mimi na Alikiba we can cope, naweza tukawa washikaji mpaka nikawa namfanyisha challenge kama hivi na mambo yakawa yanaenda, ilikuwaje?
Of course we are family, he's my brother. Nampenda na nipenda. Ni mtu ambaye tunashirikiana sana kwenye kazi zetu. Of course kazi zangu mimi ni mtu ambaye huwa ana show up. So nadhani ilikuwa ni kitu yale tu mahusiano ya ukaribu inasababisha mimi na yeye kuweza kucope kwenye kazi. Yeah.
Ni mtu wa aina gani ukikaa naye wewe ambaye unaweza kukuta mtu huko anamdiscuss ama anamuelezea like Alikiba ni mtu fulani hivi, lakini kumbe ukikaa naye unaona
He's a friend. He's a friend and he's very supportive. Yeah.
All right. Sawa. Tumezungumzia makolabo hapo, umetaja kina Ayra Starr na nani, umetaja Diamond unatamani kufanya kolabo kutokana na ukubwa ambao yuko nayo.
Yeah.
Kuna kolabo moja kubwa sana ushawahi kuifanya hapa Bongo na ni kolabo ambazo huwaga natamani kuziona zikiwa nyingi, Gerard, kolabo za wasanii wa kike kwa wa kike,
Okay.
Yeah.
kwa sababu kama wao nitakiwa endelee kuinuana tuone wakisogea.
Yes, exactly. Yes, yeah.
Yeah, of course, of course.
Ehe, poa tu bonge moja ya kazi na tumeicheza hapa, ilikuwa ya kwanza sasa umefika.
Yes. Thank you. Yeah.
Ni ngoma ambayo audio yake ilifanya poa kidogo mpaka sasa hivi na 1.7 viewers kule kwenye YouTube, tofauti na video ya kwake.
Yeah.
Lakini ngoma ambayo sio no hard feeling, ila sikuona ikisogea kutokana na kusubiri, tulikuwa tunasubiri like Maua Sama na Nandy ni ngoma fulani kubwa na nini. Nini kilikuwa nyuma yake?
Kwa nini unasema nini kilikuwa nyuma yake?
Like sikuona mwendelezo wake like, najua utakuwa unanielewa. Nilikuwa natamani iwe kubwa sana tofauti na vile ambavyo tumeiona.
Na, kwa maana
Kuhusu sisi kupush, tuna push. La ukubwa wewe ulikuwa una expect, sijajua ni ukubwa upi, lakini the song was big and ni wimbo ambao mpaka kesho nikiperform popote watu wanaimba, wimbo umewafikia watu wengi na it's a song ambayo nimefanya na msanii mwenzangu wa kike.
Yes.
Yes, so for me I really appreciate the efforts that I put in my music. I don't know about you, but I really appreciate the efforts.
we appreciate too. We appreciate it.
Yes, the efforts that I make. And ni song ambayo nimeweza kutumia pesa nyingi kuinvest. Kama unavyosema, the money is not always the answer. Kwa sababu mimi nimeshoot hiyo video South Africa, nimesafirisha team, it's almost tickets tu mwenyewe, angalia hata hapo utaona nimesafirisha timu ya Fole, nimesafirisha vifaa, nimewaweka kwenye hotel for almost 10 days, 2
Yes.
Okay.
weeks.
Okay.
Nimewasafirisha, tumesafiri like the whole team.
Team.
Na kushoot kule ni wanacharge kwa hours, na tumeshoot almost the whole day. Ukiangalia video ina mchana na usiku.
Yeah.
So it's a lot of money. Kwa hiyo money is not always the answer. Unaweza ukawekeza na usipate unachokitaka.
Yeah.
So it's more than that. Unaelewa? Kwa hiyo I always appreciate the efforts that I put in my music.
Na ilikuwa ni kama shilingi ngapi kwa ujumla mpaka tunakamilisha?
Kwa sababu kushoot tu kwenyewe kwa Fole ni expensive. You can call him. Yani of course, lakini pia vifaa na vitu vingine, rentals and everything, it's expensive at the same time. Tickets, yani sikumbuki matumizi mengi mengi.
Kadiria kama ilikuwa shilingi ngapi?
Inaweza kafika ikazidi milioni 50 sababu sikushoot video moja.
No.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni hela nyingi sana.
Uwekezaji.
Na bado unawekeza kwenye promotion kama hivyo wanavyosema watu kwenye payroll.
Yeah.
It's a lot. So you can see kwamba it's not always the money.
Au Maua, ngoja nikusaidie. Unajua kuna udambwi udambwi. Hata pilau lina kachumbari. Kuna namna huwa naona Maua anafanya vitu vyake. Unajua Maua ni kama Lady Jaydee, yani mtu fulani hivi hataki shughuli. Yani sikilizeni, mimi nina zone yangu, tuimbeni tumalize. Ana ule udambwi udambwi. Wenzake wanajichanganya sana hapa katikati. Unaweza ukasikia nani na Zuchu hapendani, ujue of course kama wakakuchukua na wewe. Yani vitu kama hivyo, beef beef. Kwa mfano beef, mimi sijai kukuona wewe tu una beef na mtu. Sijui kwa nini, lakini japo katika hiyo sasa tushaekeza ekeza hiyo, unamtafuta mtu unampigisha shoti tu.
Akijaa upepo unaondoka naye.
Hapo unazungumzia kiki sasa je.
Ah, sasa kiki nini? Hela ishatumika she. Hela ishatumika inarudije? Yaani namaanisha ugaigai.
Okay.
Yaani kama Maua kama ndo unampa darasa.
Kwa nini Maua hujawahi hata kuwa kwenye beef? Yaani kwa nini hujawahi hata kuwa kwenye beef?
So kwa nini uwe kwenye beef? And why do you ask me that question?
Kwa sababu watu wengi sana ambao tunawaona kwenye beef, mimi nakupa hii, tunazungumza kama in a friendly speaking.
It's not friendly.
No, watu wengi ambao wapo kwenye beef Bongo, tukiangalia Maua, ndo watu ambao jamii yetu inawatazama. Yani ile honestly, watu wengi ambao wanajiengage na kitu kinachoitwa beef Tanzania, ndo jamii yetu watu wengi wanawatazama. Sasa sijajua kama wewe unaiona hiyo kama fursa katika engo hiyo au kuna namna nyingine unatazama biashara yako, ndo niko hapo.
Sijui wewe unataka kuimply nini au I don't know, maybe ungekuwa straight, but I don't work like that. Yeah.
Au vipi?
Yaani kifupi Maua, unaweza vipi kusustain kwenye game mpaka kufikia hapo ulipo bila kuwepo kwa zile kiki, trend stories, story fulani za hapa na pale?
Vipi?
Na hisi ndio kitu ambacho natamani Maua angekuwa anakifanya.
Yaani ugaigai mwingi Maua haya hana vitu hivi.
Ehe.
Nah.
So vitu vyako.
No, sio vitu vyangu.
Alright, that's very good. Kusema kweli ndo alipochagua mwenyewe. Kuna siku nilikuwa naangalia clip moja hivi huko kwenye mitandao ya kijamii, ulikuwa wewe, Ibra, Jinako, wewe ukawa unalia.
Sawa.
Ibra akawa anakuja kukubembeleza like usilie na nini nini, ilikuwa shida pale?
Ah, nadhani ilikuwa ni kipindi kile ambapo nilitoa wimbo afu akatokea mtu akasema nimekopi.
Da.
Yeah.
Do.
Akaushusha. Alafu ni wimbo ambao tayari ulikuwa umeshaanza kufanya vizuri.
Do.
So for me, kama nilivyosema mara kwanza, I really appreciate my efforts. Alafu mtu akija tu anachukulia poa, so I didn't, yani iliniumiza.
Ilikuwa ni wimbo gani tukumbushe?
Kariakoo.
Ah, okay.
Kariakoo.
Ambao ndo nilikuwa nimefanya nao, ya.
Nani alisema umekopi?
Ani msanii nadhani anapatikana Mwanza, something like that.
Alright.
Yeah.
Hakupiga hata simu. Unajua kuna namna mnaweza mkajadili vitu kabla havijafika huko kwenye kushushana majina.
Tulimtafuta, tukawasiliana naye, tukasikiza wimbo wake. Tukukopi, haufanani like that, lakini kuna vitu ambavyo yeye anahisi vina yeye.
Mlikopi.
So we decided to like talk to him ili aweze kuachia wimbo tuweze kuendelea.
Ila yaliisha.
Yeah, yaliisha.
Very, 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 very nice.
Hivi mkikutana na changamoto kama hizo wasanii, mfano wewe unaweza vipi kuenda situation ngumu kama hizo ambazo kuna baadhi ya wasanii wengine huwa wanashindwa mpaka kufikia kuingia kwenye depressions na mawazo ya hapa na pale, mwisho wa siku kushindwa kuhandle kazi zao?
Hamna kazi rahisi. I'm sure hata nyewe kwenye utangazaji mnapitia challenge zenu.
Of course, yeah.
Yaani kama unavyosema international au sijui kuwekeza. Pia sidhani kama unataka kuishia hapa hapa Tanzania.
Yeah.
Kuna radios kubwa, kuna dreams kama hizo na nyewe mnakuwa nazo. It's not easy. As much as it's hard for you, it's also hard for other people. You get?
I got you.
Sinaelewa, unataka kuwa Wolper, nani? Oprah. Si ndio?
Yeah.
You want to be someone big kwenye media. Kwa sababu pia nyie mnadhani mna ndoto, mna career, mnataka mfike mbali, si ndio?
Kabisa.
So lakini tumeanza muda mrefu, unaongelea kuhusu Yokote. Ni muda sana, unaelewa.
Muda sana. Muda sana.
Kwa hiyo I'm sure you also have dreams. Kwa hiyo you need to also know kwamba if it's hard for you.